These rogue police officers represents a grave betrayal of the uniform and the public trust. And the Directorate of Criminal Investigations will pursue them with the full force of the law.
Constable Elijah Kibelion Kimoi akamatwa kwa kumpiga risasi Daktari Victoria Mutiso. DCI ikisema bunduki iliyotumiwa ni ya inspekta wa kituo cha polisi cha Nderi.
Mkurugenzi mkuu wa DCI Mohamed Amin siku ya Ijumaa ulikuwa wa kuduwaza. Afisa wa polisi aliyetwikwa jukumu la kulinda wananchi akitajwa kuwa aliyefyatua risasi na kumuua Daktari Victoria Mutiso Julai tarehe 29 mwezi uliopita akiwa kwenye teksi kuelekea kazini.
The involvement of these rogue police officers represents a grave betrayal of the uniform and the public trust. And the Directorate of Criminal Investigations will pursue them with the full force of the law. The scrutiny of the Arms Movement Register established that the firearm had been earlier issued to Inspector Kenneth Kipkemboi Sang.
Afisa huyo wa kituo cha polisi cha Karinde eneo la Kikuyu alikamatwa na bastola ya mauaji kupatikana. Afisa huyo pamoja na mwendeshaji pikipiki aliyempeleka hadi eneo la mauaji katika mtaa wa Upper Hill, Kelvin Ngugi Kinuthia na Daniel Njoroge walikamatwa siku ya Alhamisi wakichana mbuga kutorokea taifa jirani.
The spent cartridges recovered from the scene and the bullet head recovered from the body during the post-mortem examination matched the test-fired specimens from this firearm.
Wapelelezi pia wamefichua kuwa mshukiwa Daniel Njoroge ndiye aliyehusika katika kupanga mauaji na alikuwa dereva wa gari aina ya Toyota Prado lililotumika kumzuia dereva wa teksi kabla ya Daktari Victoria kumiminiwa risasi.
Daniel Mwangi coordinated the logistics. He facilitated the movement of the execution team, and he also played a key organizational role in the entire conspiracy. Two Toyota Prado vehicles were used by the suspects, one to block the road and the other to transport the members of the execution team.
Wapelelezi wanawasaka maafisa wawili zaidi akiwemo Kenneth Kipkemboi, msimamizi wa kituo cha polisi cha Nderi Kikuyu. Afisa huyo wa cheo cha inspekta anatajwa kuwa aliyetoa bastola ya mauaji. Afisa mwingine anayesakwa ni Bet Kiplangat Collins wa kituo cha Thogoto Kikuyu. Kukamatwa kwa watatu hao kumefikisha sita washukiwa wanaohusishwa na mauaji ya Daktari Victoria Mutiso.
The vehicle that was used to block.